Mimi mwenyewe najiuliza hicho kitu, lakini naona mpaka sasa hivi familia yake haikuchukua hatua yote kwamba huyu kijana wetu anachokifanya sicho, maana hii habari imeenea kwa watu wengi sana, imefika. Mimi nina uhakika na natumaini kubwa kwamba hii taarifa imeshafika mpaka kwa familia yake.
Labda uliwaza mara ngapi kufanya hichi kitendo alichokifanya?
Kama mara sita tu.
Kama mara sita. Kwa hiyo baada ya kuwaza mara sita ukajua kwamba bana, mimi huyu jamaa nianze kumpakazia kwamba hafungi. Kwa hiyo baada ya kuwaza mara sita.
Ndio.
Je, kuna mtu gani labda ulioshirikiana naye au labda aliokupa mawazo hayo?
Ameshirikiana na peke yangu hayo.
Peke yako. Sasa kwa nini sasa usimshirikishe mtu katika kutatua tatizo kama hili?
Wengine mashirikiano yao mabovu mabaya.
Kwa hiyo yako ndo mazuri haya.
Au kwamba hujiamini, yani kwamba unasema tu wewe mwenyewe, unafosiwa hichi kitu kuambiwa au kuelezwa. Sasa kama ufosiwi, kwa nini useme ukweli wako ama uongee ukweli? Mimi nimekusaidia mara 8. Mara ngapi mimi nimekusaidia wewe?
Mara nane nilivyosema mwanzo.
Mara 8 au sio? Hicho kitu ni cha kweli kwamba mimi nimekusaidia mara 8?
Nazihesabu.
Dogo toka mdao anapinga, mimi nakwambia ananicharazia mimi. Wewe uliona wapi kama mimi nilikuwa nakula? Ramadhani hii mimi naweza kufanya vitu hivyo?
Amekuona kwenu.
Uliona wapi? Ola nitakuvuruga. Yaani unajibu hivi hivi kwamba uliona kwetu mimi?
Subiri, msije mkaja mkapigana, msije mkapigana.
Yaani Ramadhani nzima wanangu unaongea uongo hii. Mimi kweli naweza kufanya vitu kama hivyo nikaenda nini ile alafu maskani nzima amenicharazia mwanangu kama yule mshikaji anakula cha nini naye watu wana sasa hivi wanitafuti maskani ikitokea madili sipatikani. Yote kwa sababu yako wewe mwanangu.
Mambo vipi? Leo tumekutana tena katika kipindi chetu au ni mwendelezo wa kile kipindi chetu cha sehemu yetu ya kwanza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kama tulivyoona kwamba jamaa aliweza kumpakazia mwenzake maovu kisa tu eti hapewi ishu. Kwa akaona bora mpakazie kwamba hafungi. Kwa hiyo leo tuko nao wote wawili, tumeshazungumza nao. Kwa hiyo baada ya kuzungumza nao tukaona kwamba kwa vyovyote tuweze kuweka suluhisho ili na nyinyi muweze kujua ni kitu gani ambacho tumekwenda kuzungumza nao. Kwa hiyo hapa niko nao wote wawili. Huyu ndo yule jamaa ambaye ameweza kumpakazia mwenzake ambaye ni huyu hapa. Kwa hiyo hapa sisi tuko nao wote wawili na wataweza kuzungumza. Kila mmoja ataweza kuzungumza ni la kwake. Vipi, unaitwa nani bwana?
Naitwa Abdulaziz Samhame.
Abdulaziz Sam Mohamed.
Samhame.
Kwa tumekutana tena leo siku nyingine.
Tumekutana tena leo siku ya pili.
Kwa leo tupo katika kusuluhisho. Kwa tumekuja kusuluhishana, si ndio?
Tumekuja kujisahau sana leo.
Kwa hiyo wewe uko tayari?
Nipo tayari.
Hebu waambie wale watoto kule wasai kizogo. Nani ndo Amuri vile?
Ya Amur Nasoro Amur hapa.
Amuri Nasoro Amuri. Kwa hiyo tupo katika suluhisho leo.
Yes.
Kwa hiyo uko tayari?
Yeah, I'm ready. Nipo tayari.
Ikiwa kwamba nyote mko tayari katika suluhisho, kwa hiyo mimi nitaanza na nani?
Abdulaziz.
Abdulaziz. Abdulaziz, tunataka tuweze kupatanisha ile kitu ili tuweze kumaliza mzozo. Sawa, muweze kupatana na mambo mengine yaweze kufuata ili muweze kupeana issue kama kawaida. Hivi Abdulaziz, urafiki wenu wewe na huyu Amuri mlianza muda gani?
Tulianza tangu 2025 nyuma kidogo hapo ile. Tukipewa issue tunaenda na washikaji tunashtuana kama tukabebe zege, tufali kokote ile tunaenda pamoja na washikaji ile tunawasiliana, tunasema tunafanya kazi, tukipata pesa ile tunagawana.
Ndio. Sasa hizi chuki wewe na baina ya Abdulaziz nani baina ya Amuri zilianza muda gani?
Hizo kama tarehe 13 mwezi wa 2026 ile issue tukipewa ile nikataa bosi wangu anipe washikaji ile ananiambia bosi wangu kashinda na sisi tusharudi ile issue hatupati ile kweli pesa sipati.
Kwa tatizo kubwa kwamba pesa ndio upate. Kwa hiyo laiti ingelikuwa pesa ingepata hata msingegombana.
Singegombana. Kwa vile vile tangu mwanzo ilivyoanza. Issue tunapiga tunapata pesa tunagawana, kila tuna na safari zake.
Ukiachia tatizo hili ambalo limetokezea, labda kuna tatizo gani jingine ambalo mko nalo
Kwa sasa hivi hamna tatizo jingine.
huko nyuma? Labda
Huko nyuma hamna tatizo jingine, ndio hilo tu.
ndio hilo tu. Sijui umemsikiliza Abdulaziz anavyozungumza. Kwa hiyo Anazungumza kweli kwamba urafiki wenu umeanza muda huo?
Ya, ni kweli.
Labda wewe kuna kitu gani labda unakiona katika moyo wa Abdulaziz ambacho alichokuwa nacho, labda kwa nini mpaka akafanya kitu kama hichi hapo?
Mimi ninavyohisi kwenye akili yangu ambavyo ninavyoniambia kwamba jamaa ni bifu lake la kuwa
Lake la kuwa
kwamba kama alivyosema kwamba kuna issue mimi simshtui, na ndio chanzo cha kusababisha kwamba mimi na yeye karazia kwa watu mpaka sasa hivi hali iko hivi. Lakini kama kwamba pale mwanzo nilikuwa nimeshaeleza kwamba jamaa kwamba siku ambayo ilitokea hiyo issue nilimshtua, nikampigia simu. Nilipompigia simu akaniambia kwamba kuna tatizo au kuna dharura ambayo kaipata, kwa hiyo haitowezekana yeye kupatikana siku hiyo. Mimi nashangaa kwamba toka ilipotokea hivyo ananiambia kwamba simshtui kwenye issue, kwamba yeye hapati pesa, pesa nakula peke yangu, kazi ikitokea simwambii. Na hali ya kwamba ikitokea issue yote mimi nampigia simu namwambia. Shangaa ilikuwaje tu kwamba ananiambia kwamba simpi pesa, na katika kazi nyingi sana kwa anamwambia. Bali mimi ninavyojua kwamba yeye ni bifu lake ambalo limekaa moyoni mwake ndio sababisha mpaka sasa hivi.
Msikia Amuri alichozungumza.
Usiye
Kwa hiyo tatizo kubwa ndio hilo issue tu.
kitu
Labda mlipoanza urafiki wenu mlianza toka mko skuli
baba mtani.
au ni urafiki wa mtaani tu au kuanzia skuli? Labda urafiki wenu katika familia unajua una nguvu gani?
Nguvu kubwa tu.
Na nguvu kubwa. Eti sheikh kupeleka katika familia yao?
Yeah. Najuana mimi na baba yake, mama yake, familia yao mwana najuana vizuri. Lakini nashangaa kwamba licha ya kujuana vyote hivyo imefikia hatua kwamba mimi na yeye tunafanyana mambo kama hayo, naharibiana CV. Just imagine kwamba familia yake yeye ilifikia hatua gani au ilichukua hatua gani kwamba inaona kwamba huyu mwenzio ama rafiki yake ambaye mambo mingi sana anafanya pamoja na yamuharibia CV yake au sifa yake. Mimi mwenyewe najiuliza hicho kitu. Lakini naona mpaka sasa hivi familia yake haikuchukua hatua yote kwamba huyu kijana wetu anachokifanya sicho, maana hii habari imeenea kwa watu wengi sana imefika. Mimi nina uhakika na natumai kuu na natumaini kubwa kwamba hii taarifa imeshafika mpaka kwa familia yake, kwamba yule kijana afungi, yule kijana aswali, yule kijana hivi. Na kama mtu katika familia yake au mzee akimuona mwanawe kwamba anafuatana na rafiki ambaye mbaya, hafungi, aswali, ye mwenyewe hatokubali, atafikiria mambo mengine kwamba mwanawe asipate kuwa na rafiki yule mbaya. Wakati ni mtu ambaye sikuwa mimi na vitendo hivyo, kwa kwamba siswali, sifungi. Laiti wangekuwa wanajua wenyewe kwamba ni mtoto wao tu ambaye ana bifu lake private, mimi na yeye sasa singekuwa nasema hayo.
Labda familia yako inazungumza nini juu ya huo ugomvi wenu baina ya na Amuri?
Mwanangu nazungumza hivyo hivyo kwa kama rafiki muovu ile achana naye.
Achana naye. Kwa hiyo hawakuwahi kumuita labda kukuiteni wewe na Amuri, labda wakakusuluhisheni au wakajua tatizo.
Hajawahi kuita.
Kwa hiyo alikurupuka tu akwambia achana naye Amuri.
Achana naye.
Sasa hichi kipindi ambacho labda unagombana na Amuri au kunatokea hitilafu, labda Amuri kashawahi kuja kwenu?
Bado hajawahi kuja.
Hajawahi kuja. Unahisi kwa nini hajaja?
Sababu ile bifu.
Kwa sababu ya bifu. Amuri, toka mwanzo ugomvi huu ushawahi kwenda kwao?
Hapana, sikuwahi kwenda.
Yeye kuja kwenu?
Yeye pia nyumbani toka alianza ile bifu na toka alivyojulikana kwamba ile bifu ndo kalianza, hakuwahi kuja.
Labda kuna marafiki wangapi ambao wameshakuanza kukutenga kutokana na hali kama hii? Kwa sababu unajua hili ni swala la kidini pia. Watu wangapi washaanza kukutenga?
Ni wengi tu mbona. Mpaka sasa hivi kwa kupiga hesabu zangu kwamba nafika hata watu kama sio watu 7 mpaka 8, kwa sababu na marafiki zangu wengine ambao nilitumai kwamba hao ndo ambao hawezi kunifanyia hicho kitu, lakini pia waliniachana na mimi kwamba walitenga. Hili jambo kwenye dini jambo kubwa kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu lakini ufungi, uswali, alafu ukiangalia age yako pia Inakuelezea kwamba ni wewe unatakiwa uone swali. Na kama Mtume anavyosema kwamba mtoto akifika miaka 7 lazima apigwe au aanze kufundishwa kuswali. Mimi kiangalia age yangu mimi naweza kufika hata miaka 17, 18. Imagine just age yangu hii mimi siswali. Mzee wangu mimi nakuwa nampa sifa gani kwamba mtu mimi haswali, afungi, afe age yangu mimi. Inakuwa ni kitu kibaya kwa mtoto wa Kiislamu kwa kweli. Ndio jambo hilo kwamba lisababisha kwamba ifu lake huyu ikawa kila mtu sasa anasema kwamba yani ikawa inaenea sasa hivi mbaya, ni sifa mbaya kwa kila mtu. Kama mwishowe inakuwa ni aibu, unapita mtaani mzee. Na hata hivyo mzee akisikia dalili hapo kwamba huyu mtu ni hivi, yeye mwenyewe mzee hatotaka kwamba wewe ucheze na mwanawe, kwa sababu atajua wewe rafiki yeye utamharibia mwanawe pia, atakuwa haswali, afungi, vitu ambavyo yani, kwa sababu kila mzazi hataki mwanawe afikwe na mabaya. Wazazi wengi tu wanataka watoto wao wafikwe na mambo mema, wao watoto wazuri. Kwa kama sasa hivi asilimia nyingi sana kwamba watoto wanafuga ng'ombe, wengine wanavuta bangi, hawaswali, maadili mabovu. Mzee huwezi ukamwambia kwamba mwanae aingie kwenye maadili pale mabaya, hatotaka. Bali mzee siku zote atataka mwanae afike na mambo mema, kwamba anafanya bali anasoma, na hata mwishowe kuja kufikia mafanikio ambayo yeye ni yeye mzee mwenyewe atakuja kufaidika.
Ndio sasa. Labda uliwaza mara ngapi kufanya hichi kitendo alichokifanya?
Kama mara 6 tu.
Kama mara sita. Kwa hiyo baada ya kuwaza mara sita ukajua kwamba bana, mimi huyu jamaa nianze kumpakazia kwamba hafungi. Kwa hiyo baada ya kuwaza mara sita. Je, kuna mtu gani labda ulioshirikiana naye au labda aliokupa mawazo hayo?
Ameshirikiana na peke yangu.
Peke yako. Sasa kwa nini sasa usimshirikishe mtu katika kutatua tatizo kama hili?
Wengine mashirikiano yao mabovu mabaya.
Kwa hiyo yako ndo mazuri haya. Kwa ina maana hii kutoa utu wa mtu nje, kuanza kutia mtu aibu ni kitu kizuri.
Kizuri.
Kizuri kwako wewe. Unahitaji msamaha baadaye lakini.
Nahitaji msamaha.
Sasa kwa nini useme kitu kizuri hichi?
Ndio hivyo ilivyokuwa hadithi yao tangu huko mwanzo.
Au vipi? Hebu kumbuka uzuri, labda kuna chuki gani nyingine ambayo iko labda hicho, hakuna issue za mapenzi huko ni.
Hamna huko, ndio hizo hizo hisia za kawaida tu.
Kwani shemeji yako kwa huyu jamaa unamjua? Unamjui? Sasa kwa nini usimjue mwanamke wake wakati wewe ni rafiki yako?
Si issue zetu za kubeba kokoto na mawe tu ndio issue zetu. Hizo nyingine sizijui mimi.
Lakini wewe shemeji yako kwa wewe anamjua.
Kwa mimi pia hamjui, na kwa yeye pia simjui.
Mbona mnafichana hivyo? Kwa nini mnafichana?
Hatujuani, kazi zetu ndio hizo hizo tu za mapenzi, kila mtu na demu wake, hatujuani.
Hamjuani. Sasa hebu kumbuka uzuri Amuri. Kuna kitu gani nyuma? Ukiachia hili kuna tatizo gani nyuma?
Mimi kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mtu au ambaye huyo rafiki yangu ambaye kakifanya hichi kitendo cha kunicharazia mimi, nilikuwa na bifu naye la aina yoyote, bali kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba yeye ndo aliniambia kwa sababu ya mambo haya ya kazi. Kazi leo sijamshtua, leo sijampa pesa, nimefanyisha kazi bila ya kumlipa. Wakati vitu hivyo ambavyo vyote anavyosema yeye, mimi sijawahi kumfanyia kwake yeye. Na sikumbuki kwenye akili yangu kwamba hicho kitu mimi nimeshafanya.
Sasa hivi toka mnajuana nyinyi, marafiki wangapi washakugombana vitu kama hivi hapa?
Hapo wapo tele tu.
Popotele. Je, sasa nyinyi mtakapogombana na nyinyi mtajisikia vipi? Mtajiweka katika kundi gani?
Nisikia vibaya tu.
Mtajisikia vibaya. Sasa kwa nini uamue vitu kama hivi? Vitu vya kipumbavu, vitu vya kitoto hivi.
Hivyo hivyo alivyoamua mwenyewe.
Ndivyo ulivyoamua mwenyewe. Sasa labda wewe sasa hivi hujisikii kujuta labda.
Naam.
Hujisikii kujuta sasa hivi?
Sikia hata kujijuta, najisikia nina furaha tu.
Sasa utaombaje msamaha wakati huo hujuti? Utaombaje msamaha wakati huo hujuti?
Ndio hivyo nilivyokuambia tangu mwanzo.
Kwa hiyo hujuti. Yaani hiki kitendo ulichokifanya hujutia.
Ya sala wazee.
Yaani wala hujali sasa.
Wala sijali.
Kwani hii kuomba msamaha au kusuluhisha ile tatizo labda ningekutafuteni mimi au ulinitafutia?
Nikutafuta wewe.
Sasa kwa nini usijutie hichi kitu?
Hicho sikijutii kwa sababu ndio nimekiamua mwenyewe tu.
Umeamua mwenyewe. Kwa hiyo ina maana umenitafuta tusuluhishe tatizo, halafu baadaye hujuti.
Na sijuti.
Sasa utamwombaje samahani mtu aliyekuwa hujuti?
Nitamwomba hivyo hivyo tu.
Yaani hivyo bora liende tu.
Bora yapite tu hayo.
Yapite tu, lakini sio katika moyo wako labda. Hayamo sio katika moyo wako.
Hayamo.
Kwa hiyo huu msamaha haupiti katika moyo.
Mimi nahisi kwamba sababu wewe haiwezekani mtu kwamba unataka kusamehewa msamaha, unaomba msamaha. Yaani just like kama anafusiwe hivi msamaha kuomba. Sasa sijui yeye anatakiwa afanye kitu gani kwamba ili bifu kwa hali yake.
Vipi sasa katika nafsi yako ile bifu lako limeisha kwani?
Isha hilo.
Ishaisha. Haya. Hivi unaweza kutuelezea hivi urafiki wenu jinsi ulivyoanza, labda mapenzi yenu, urafiki ulivyoanza, yaani mshikamano wenu, changamoto zenu zilizokuwa zikipita?
Urafiki ulianza vizuri tu.
Wewe ushawahi kumsaidia mara ngapi?
Unafikiria kama mara tatu tu.
Mara tatu. Wewe kashakusaidia mara ngapi?
Mara nane.
Mara 8. Kwa nini urafiki wenu umeanza muda gani?
Mara zamani kidogo.
Sasa kwa nini zamani alafu bado mmesaidiana muda mchache sana?
Tunasaidiana tu kama kirafiki.
Kama ni rafiki.
Hivi mimi nikukumbushe kitu. Mara ngapi mimi nimeshakusaidia?
Mara tele tu.
Sasa kama mara tele, kwa nini mwanzo ulisema mara nane? Au kwamba hujiamini, yani kwamba unasema tu wewe mwenyewe, unafosiwa hichi kitu kuambiwa au kuelezwa? Sasa kama ufosiwi, kwa nini useme ukweli wako ama uongee ukweli? Mimi nimekusaidia mara 8. Mara ngapi mimi nimekusaidia wewe?
Mara nane nilivyosema mwanzo.
Mara 8 au sio? Hicho kitu ni cha kweli kwamba mimi nimekusaidia mara 8?
Nazihesabu.
Kweli nimekusaidia mara 8 mimi? Kwa nini sasa? Yaani wewe sikuelewi kwamba unageuka geuka. Mwanzo nimekuambia mara ngapi, umesema mara 8. Nimekuambia mimi umeniambia mara nyingi. Sasa tuelewe kitu gani? Ama mwanzo wa wingi ni kwamba ni mbili, kwamba ikianza tatu inakuwa. Wewe unaona kasema mara nyingi. Kwa tukuelewe lipi hapo? Ni mara 8 mara nyingi.
Hivyo hivyo kwambia mwanzo mara nane.
Mara 8 au sio? Mbona mimi sikumbuki kukusaidia mara 8?
Bado nakumbuka hizo mara nane tu.
Maybe akili yako wewe ndio inakwambia hivyo kwamba ni mara 8. Ila kwangu mimi moyoni mwangu na akili yangu nimeshakusaidia mara nyingi sana. Sio mara moja, wala sio mara mbili, wala sio mara 8 hizo ambazo nasema. Mara nyingi sana nimeshakusaidia. Shida nyingi sana, nyumbani kuna tatizo hili nakusaidia. Nyumbani kuna hiki kimetokea, sina uwezo nacho nakusaidia. Licha yote hayo, kwa sababu mimi nakujua kwamba wewe ni rafiki yangu na tunasaidiana katika shida na raha. Leo inafikia hatua kwamba mimi unanifanyia vitendo kama hivi hapa ambavyo unanifanyia. Just imagine like mimi nilikuwa nakufanyia hivyo, ungejisikia vipi? Ungejisikia furaha? Ungeenjoy? Halafu sasa hivi ukiambiwa na kutaizi tu. Ah, mimi naomba msamaha sawa, lakini kama nakosiwa moyoni mwangu jambo bado lipo. Ndio vipi sasa? Binadamu hataki kuwa hivyo. Binadamu ni kupendana wao kwa wao, sio kila mtu mwenyewe amfanyie ubaya. Wewe mimi umenifanyia ubaya sawa, ila mimi akilini mwangu jambo alipo la kusema kwamba mimi nilikulipizie wewe nikufanyie ubaya. Mimi siko hivyo. Na bado kama ukiamua kurejea kuomba msamaha, mimi nitakusamehe, nitajua ni rafiki yangu. Bali ninachotaka mimi kwamba ujue ni makosa yako na usafishe makosa yako. Basi sote binadamu sio wakamilifu, Mola peke yake ndiye mkamilifu. Kwa hiyo kila mja kaumbwa na kukosea.
Leo umekosea wewe, kesho kutwa nakosea mimi. Jua hicho. Sio na kurupuka tu, kutunga kitu ambacho unajua kama dhana ni kitu kibaya sana. Yaani unakuja unatunga tu bana, kitu hichi hapa kimetokea hivi, ile pale kafanya hivi. Fanye tena kitu kama hicho. Sasa leo umeamua kuja kuomba msamaha, mimi nitakusamehe. Moyo safi ambao nimekusamehe. Bali ninachokuomba usirejee tena makosa yako.
Sawa, nakusikia.
Okay, hivi kwa mfano labda sasa hivi mnaenda kwenda kupatanisha, sawa, ili tatizo liondoke. Je, kwa mfano huyo amepata ugonjwa ama wewe umepata ugonjwa, ni nani ambaye anaweza kumsaidia mwenzake damu?
Kweli.
Watu wawili. Unaweza kumsaidia damu kweli?
Kweli.
Kwa hakika.
Hakika.
Basi ndo naitaka damu sasa kuchangia, mchangie vipi utaweza?
Naweza.
Uko tayari? Haya. Twende basi katika kupatanisha. Uko tayari?
Nipo tayari.
Muombe basi samahani.
Samehe bosi wangu, sitarejea tena kwa kosa hilo.
Vipi? Usikia.
Samehe bosi wangu, sitarejea tena kwa kosa hilo.
Samehe. Kiakili kwamba umesema usamehe.
Kiroho safi.
Kama kwa roho safi, sawa, mimi nimekusamehe. Moyo safi na mimi. Kila ninachoomba kwako, naomba ili jambo sije karejea. Basi. Sawa.
Sawa.
Sawa bana, mimi nimekusamehe.
Nani mikono basi. Kwa hiyo maisha.
Jeshi.
Kweli.
Kweli.
Kwa sasa hivi issues zitakuwa kama pale, kama vile mwanzo sasa hivi.
Ishu kama kawaida.
Sasa. Kwa hiyo kwa mfano akitokezea siku moja hajakupa issue unafanya vipi kama ulivyofanya mwanzo?
Tanga vile vile ishu.
Issue ipi sasa?
Akinipa ile kutenda.
Yani kama hajakupa issue, yani uje ukisikia jamaa ndo amuri katoka katika issue, kwa hiyo utafanya kama vile makosa ya mwanzo uliyofanya.
Tachukulia kama urafiki tu.
Utachukulia urafiki. Kwa hiyo pale mwanzo ulikuwa urafiki hujashiba. Sasa hivi urafiki ushashiba.
Tayari.
Au vipi? Kwa hiyo tumemaliza.
Tumemaliza tayari.
Changamoto ni ipi kwanza? Tupe changamoto zako.
Changamoto zangu ndizo kufanya kazi mpate pesa ile tuwasaidie na wazazi, watoto wale ndugu zetu, tuwasaidie ile na hao wakiwa wakubwa wanasaidia tusaidie.
Ndio. Na vipi changamoto za maisha? Amuri.
Changamoto zipo nyingi, ila kwa uchache wake kwamba unaweza kwenda wewe umeitwa na bosi, lakini sasa ikawa malipaji ya bosi ndio yanasababisha kwamba yani wewe uone kazi nyingine. Ndio maana kuna muda inatokea kama hivyo, unatoka kwa naye wewe ndo unamchukua wewe bosi, kwamba wewe unamchukua kwamba wewe ndo ni bosi wake. Kwa hiyo unakuta kwamba bosi anachelewa kulipa malipo, unafanya kazi lakini hajalipa. Yule kijana ambaye umemchukua hujampa pesa, unakwamba kuja kutokea kama hayo.
Ndio sasa. Hivi kwa mfano labda ushawahi kwenda katika issue ukacheleweshwa kupewa malipo yako, ikafika labda yakajipitikiza mara nyingi sana. Yaani labda mshawahi kutokezea issue mkaenda kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi mkakopwa, yani namaanisha.
Ndio.
Kutokezea
Ya tayari imesha kutokezea.
mkakopwa.
Mwishowe ikafikia ugomvi sasa wewe na bosi. Najua yote yanasababishwa na pesa. Pesa ni kitu ambacho yani kinaweza ikasababisha kitu chochote kuharibika.
Ndio.
Sasa ugomvi wote umetokea sababu ya pesa. Mimi na kijana wangu hapo ambaye rafiki yangu, ambaye tumeenda kazini, muda mwingine inaweza ikatokea bosi ndio kama hivyo amesema hajalipa, madeni yanakuwa mingi, na yeye kijana umemchukua wewe, inakuwa sasa kijana yeye anakudai wewe.
Ndio.
Unakuta bosi hajalipa na wewe unakuwa huna pesa, inakuwa sana kipengele na kutana unatokea ugomvi kama wa ana mwisho inafika mpaka kuvunjana urafiki.
Hivi Hivi ushawahi kwenda kufanya kazi labda ukaambiwa bana kuna mshahara wa Sheni, mshahara wa Huseni, mshahara wa Samia. Yaani mtu akizungumzia bana kuna issue lakini mshahara wa Rais Samia au mshahara wa Rais Sheni, yani unakuwa mnamaanisha nini?
Mshahara wa Samia wa Rais Shein. Hapo nahisi asilimia nyingi sana kwa hiyo kazi, yani kazi ya serikali.
No. Yaani inamaanisha kwamba unakuta mafundi kibarua, mafundi kujenga.
Ndio.
Sawa, anaweza akapata labda contraction labda ya nyumba bana, lakini akatafuta mafundi wenzake alafu akawaambia oya, kuna issue kesho, lakini mshahara wa Huseni. Kuna issue kesho, lakini mshahara wa Samia. Wanakuwa wanamaanisha nini? Yaani ukiambua kitu kama hicho unakuwa unamaanisha nini? Yaani unafahamu vipi wewe?
Kwangu mimi hapo kusema labda kufahamu kwamba anafahamu hivi kwamba hiyo kazi ipo, lakini mshahara wake yani so mkubwa yani.
Mkubwa kwa rais yupi? Unakuwa sio mkubwa.
Hapo sasa una kipengele hapo sasa hicho. Sababu ukisema kwa rais hapo utakuwa utaingilia mambo mengine ambayo
Yaani hapa hatuingii katika serikali.
Ndio.
Yaani nazungumzia register kwa sababu unajua kila watu wana register zao. Ukienda sokoni kuna register za sokoni.
Ndio.
Ukienda hospitali kuna register ya hospitali.
Ndio.
Ukija mtaani kuna register ya mtaani.
Ndio.
Ukienda maskani kuna register maskani. Kwa sababu kama hapa sasa hivi umekuja na register yako ukasema kwamba huyu jamaa kakunini?
Kanichoresha yani
Kakuchoresha. Sasa kakuchoresha, mimi mwanzo nilikuwa sijaelewa kitu gani kakuchoresha. Yaani mwanzo mimi kwa sababu hii ni register ya maskani.
list ya mtaani. Ndio.
Lakini sasa hii kuchoresha ina register nyingine pia baadaye.
Ndio sasa.
Bana kanchoresha bwana, yani kaniweka maboya. Umeone? Kwa hiyo hapa kuna register nyingine bana kanchoresha kama kakupakazia. Sawa eh?
Ndio, ndio.
Sasa na mafundi nao au nyinyi mafundi au nyinyi watu ambao mnafanya kazi zenu zile pale, kwa kuna register nyingine kwamba mshahara wa Huseni au mshahara wa Samia. Wewe mtu anakuambia kitu kama hicho bana, kesho tunakwenda katika issue lakini mshahara wa Huseni. Tunakwenda katika issue lakini mshahara wa Samia. Wewe unakuwa unafahamu nini hapo ukiamba mshahara wa Samia, mshahara wa Huseni?
Mimi nafahamu kama mshahara wa kawaida tu,
Kwa kawaida kwa jina lipi hapo mshahara wa kawaida?
mshahara wa serikali,
Kwa mshahara wa serikali, mshahara wa kawaida.
mshahara wa serikali kama kawaida, ukipewa pesa na serikali ulipwa.
Labda nijaribu mimi.
Basi bana, nitaweka chemsha bongo sasa. Nataka mnifafanulie sasa hapo. Swali langu hilo.
Ndio.
Unapoambiwa mshahara wa Huseni au mshahara wa Samia, watu wanakuwa wanamaanisha nini?
Hapo atakuwa anamaanisha kwamba mshahara wake ni wa juu mzuri,
Kwa jina lipi hapo?
kwa jina la jina lipi kivipi yani sijafahamu.
Yaani kuna jina hapo la Wazanzibar na kuna jina wa Muungano. Sasa je, unapoambiwa kwa jina la Muungano, je, ni mshahara wake unakuwa ni upi? Kwa jina la Wazanzibar, je, mshahara wake unakuwa ni upi?
Zanzibar mshahara wake unakuwa ni wa kipesa au vipi? Pesa na hisi ni laki hiyo.
Subiri. Mimi nataka mnifahamu. Mimi nakufafanulia tena.
Ndio.
Kwani kibarua sasa nichukua shilingi ngapi?
Kibarua inategemea na kazi yenyewe.
Kujenga
Anaweza kachukua 25,000.
25.
Ndio.
Haya, fundi anachukua kiasi gani?
Kuna anachukua kubwa zaidi ya hiyo ya kibarua.
Ngapi sasa?
Anaweza kachukua hata 50 au 40.
50, 40. Au kuna issue kwa lakini mshahara wake wa Samia. Wewe unafahamu vipi hapo ukiambiwa? Okay, tunakwenda tena. Bana, kuna issue lakini mshahara wa SMZ. Lakini kuna issue mshahara wa Tanzania au wa Muungano. Unakuwa unamaanisha register gani hapo? Unamaanisha nini? Hii ni register za mafundi ya. Wewe hapo ukiamua kitu kama hicho unamaanisha kitu gani? Ushafahamu nini? Wao wenyewe wanakuwa wanafahamiana fresh tu.
Kwangu mimi ile neno kwangu mimi hapa kidogo ni geni, ndio.
Ni geni. Haya, kwa sababu kuna siku niliwasikia mafundi wanazungumza hicho kitu. Bana, hakuna issue huko, issue ipo. Nataka kukushtua kwa sababu mshahara wenyewe Huseni. Mwambie kazi angalau mwanangu wewe mshahara angalau wa Samia. Mshahara wake wa Huseni. Bado tujafafanua.
Kwamba hapa inamaanisha kwamba Samia mshahara wake ni mkubwa, lakini Sheni mshahara wake ni mdogo. Ndio.
Kwa hizo ni rejista za mafundi ambao wenyewe ndio wanakuwa wanaambizana maneno kama hayo. Sawa, kwa ukiambiwa mshahara wa Samia, kwa mtu anakuwa kuna mshahara umenona. Kwa ukiambiwa kwamba mshahara wa Hussein, kwa mshahara wake umekonda. Eti wanavyosema ndo rejista zao mafundi, na ya tutawaachia wenyewe mambo yao.
Naam. Sawa.
Umeona?
Ndio.
Labda mafanikio mpaka hivi sasa, labda ni kitu gani ambacho mmefanikiwa kutoka kuanzisha urafiki wewe na yeye katika issue zile?
Mpaka sasa hivi mafanikio yanapatikana kwamba ndio kama hivyo kusaidiana. Kwamba inaweza ikatokea yeye kanisaidia mimi, mimi nimemsaidia yeye. Kifupi ni kwamba tunatatua tatizo na kwa msaada tosha kwetu sisi baina yetu sisi.
Ndio. Haya, urafiki wenu unakuwa na msaada, yani msaada wake ni huo, sio?
Ndio.
Kwa hiyo urafiki wenu kwamba una faida kubwa sana.
Naam, sasa
Kwa hiyo toka mlivyoanza kutengana hapo katikati kulitokeza changamoto gani na hasara gani ambazo mmezipata?
changamoto na hasara kama hivyo kwangu mimi kwamba hasara nyingi nilipata kwa marafiki, kikazi nyingi sana, kijamii nzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama hivyo nilivyokuambia kwamba jamii wamekuwa maneno ambayo sio ya kweli, na siku zote jamii ukiwapa maneno ambayo sio ya kweli inakuwa ni hasara kwa ule ambaye katolewa hayo maneno.
Sasa maneno ya uongo anakuwa anapaa sana.
Anajua sasa hivi dunia yetu sasa hivi kwamba likisemekana neno la uongo ndio linakuwa kubwa kuliko la ukweli. Sasa kama hivyo unakuta jamii imewapa maneno kama yapo ya uongo, kwangu mimi hasara yake inakuwa kwamba mambo ambayo hata sio ya ukweli yameongeleka, ni uongo mtupu. Kirafiki kule kuna kazi imetokea hawanishtui kwa sababu wanaona mimi mtu ambaye yani nimekataa watu na pia sifungi, naenda kuwatiisha aibu.
Ndio.
Mambo mengi tu yameniharibikia yani
Ndio sasa.
mpaka sasa.
Labda migogoro katika mahusiano haija kutokeza migogoro katika mahusiano, kwa sababu siamini kwamba kutakuwa hakuna shemeji kati yenu. Lazima atakuwa shemeji atakuwa yupo. Labda migogoro imetokeza migogoro gani katika mahusiano baada ya kupata habari kwamba shemeji kwamba bana wewe ufungi uswali, kwa hiyo kakuchukulia vipi shemeji?
Ndio. Hapo inapokuwa siku zote kwamba hata kwenye familia kwamba mzazi yeye mwenyewe akija kwamba akisikia bwana mwanao yuko hivi afungi aswali, anakuwa yeye mwenyewe hawezi akakuchukulia vizuri, lazima atakuwekea kamandi na atakuwa atajisikia vibaya, kwa sababu hata kwenye jamii ambayo sifa ambayo anaipata yeye mzee inamharibikia yeye mwenyewe.
Ndio.
Laiti angekuwa ndo kama hivi ambayo sifa ambayo imeenea kwamba mtoto wako hafungi yeye, yule mzee mwenyewe ambaye kamlea yule mtoto ndo anajisikia vibaya, kwa sababu malezi yote yanakuja kwa baba kwamba wewe mwanao humlei vizuri.
Wewe usitubabaishe bana, tulipokuuliza sisi mahusiano yako, wewe unatuzungurusha kwa baba sijui kwa mama, tushatoka huko sisi.
Ndio.
Au usijifanye uyataki. Tunakuja katika mahusiano yako ulionayo, au kuna mahusiano sasa?
Mpaka sasa hivi nashukuru kwamba sipo kwenye mahusiano. Mambo ya shemeji, kwa sababu hata kijana wangu huyo pia naye hajui kama mimi nina mahusiano. Yaani hatupo sasa kwenye
Mimi nitamuuliza Abdulaziz, haiwezekani kwamba hawezi. Abdulaziz, hebu niambie, huyu jamaa mahusiano yake unayaonaje wewe?
Maneno mazuri sana yake.
Wewe unamjua, unajua kwani unamjua kama yuko katika mahusiano? Unajua kama yuko katika mahusiano? Hujui? Sasa kwani useme mazuri?
Namuona
maybe anaweza labda anajua kifamilia mahusiano ndio kwa.
Yaani mahusiano yani demu wake.
Najua sana.
Sipo na mwanamke bana mimi.
Una?
Yeah, true.
Usije ukaja kutengeneza fitina kwa sababu ni video ambayo inakwenda. Ni kamera hiyo inarekodi.
Ndio.
Sawa? Ikiwa kwamba atakuja kukiangalia hicho kipindi shemegi baadaye, alafu ajaone kwamba umemkataa mbele ya watu kibao, atakuja kujisikia vibaya. Na vile vile pia kuna watu ambao wanahitaji wachumba, kuna mashuga mami hapo. Wanaweza kaja akakuona akakupenda, alafu na mwisho wa siku bana, mimi niko katika mahusiano, kuja ukazingua watu. Hebu tuambie ukweli, mahusiano upo ama vipi? Kwa sababu wapo watu wanaangalia, watakuja kutaka kuja bana, Adil tutumie namba zake huyo jamaa Amuri.
Sipo kwenye mahusiano.
Mimi tayari nimeshampenda, mimi nifanyeje sasa? Nitoe namba au?
Inaangalia mwenyewe mtu wa kumpa namba. Sasa kama mashuga mami kama mambo ambayo anakuta vipi sasa?
Yaani yeye ndo kaja sasa, ndo kaja kashakuja inbox.
Uongo.
Bana we nataka namba ya Amuri.
Haiwezekani hivyo.
Mimi bana ndo nimeshampenda tayari huyo, I love you. Sasa mimi nifanyeje?
Mie kama ninavyosema kwamba namba yangu inategemea na mtu mwenyewe wa kumpa. Haiwezekani kwamba namba unaenda kumpa mtu ambaye kama huyo hapo ambaye kama sasa hivi kwenye jamii inakuwa inapingwa sana, hasa kwenye yetu ya Zanzibar ama Unguja. Unguja na Pemba.
Mashoga au sio?
Ndio.
Aya.
Haiwezekani kama hiyo. Ikitokea mwanamke mzuri mrembo kanipenda, kaja inbox anataka namba, sawa, mpe, tutaongea, tutawasiliana, naishi wapi, tafuata sheria kwa wazee ndio inavyotakiwa jamii yetu ya Zanzibar ilivyo.
Yeah. Tutawapa namba wanawake wangapi sasa Amuri?
Wangapi? Wiki zikata hata wote wapi? Lakini sasa naangalia mwenyewe mtu na maadili yake, kwa sababu unaweza kufuatilia. Bana, mimi huyu yuko hivi hivi hivi, inawezekana.
Amuri, unahitaji mwanamke wa aina gani? Yaani mwanamke wa aina gani? Mwanamke awe vipi ambao unaona?
Mpaka sasa nashukuru kwamba sisi wenyewe tumeelewa kwenye kwamba mpaka tu mwanamke ambaye anatakiwa tuwe naye tunamjua. Kama Mtume alivyosema kwamba oweni wanawake ambao wanaijua dini yao. Yaani kwamba unaijua dini yako, kwamba wewe dini uwe unaifuata, ni unaswali, dini yako nzima, mtume wako ni nani. La pili kwamba uwe mwanamke ambaye anajua maadili yake, anajistiri, anavaa vizuri. Na watatu, uwe mwanamke ambaye wewe mwenyewe, yeye mwenyewe na wewe mwenyewe mmeridhiana, mmependana, na wewe hana tamaa, na mwe mna kinai kwa chochote ambacho mnachokipata.
Ndio.
So na wewe mwanamke ambaye leo umepeleka hiki, leo umeletea hiki tu, mwisho inakuwa ugomvi, ndio unakuta ndoa haidumu, mnakuja kugombana, mnaachana. Mambo yale ndio yalikuwa sawa. Mungu kasema kwamba talaka ipo, lakini sasa inamchukiza yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo haitakiwi hivyo kuachana kwa sababu mpaka sasa hivi nashukuru kwamba wazee wetu wa zamani mpaka sasa hivi mimi babangu na mamangu mpaka sasa hivi ndoa ya muda mwingi sana, lakini sasa hivi ukuta hafla tu ndoa vijana ashaoana, anachukua watu wake, unakuta wiki ndoa haifiki wameachana, wamegombana. Sasa hiyo inakuwa haitakiwi. Kwa mwanamke ambaye kwanza unajua hayo maadili yake yako vizuri, anamjua Mungu, anamjua mtume wake, anajua kitabu chake, anajua mambo yote ambayo anatakiwa ayajue,
Yeah.
na wewe anakinai kwa kitu ambacho anakipata kwake yeye.
We kwani ushawacha wanawake wangapi?
Mimi mpaka sasa hivi nashukuru, mpaka sasa hivi na mpaka sasa hivi natumai kwamba kwenye mahusiano yangu
Wangapi?
mtego lakini huu mtego
Wangapi ushawaacha?
mpaka sasa hivi kuna mwanamke ambaye mmoja tu ndio aliniambia, lakini kwamba niwe naye, lakini sasa huyu mwanamke mimi nilikataa kwa sababu mwanamke kwamba alikuwa kwanza alikuwa na mwanamke wa skuli alikuwa kwamba ni kwenye masomo hivi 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 ndio nikamwambia sawa, sisi binadamu tumeumbwa na mapenzi, tumeumbwa na hisia, kila kitu.
Kwa nini?
Najua kwamba mimi nikataa, lakini kwa wewe umeshanipenda unaumia, ila kwa kipindi cha sasa hivi hakiwezekani, kwa sababu mimi bado nasoma. Na sasa hivi kuna lengo langu moja tu ambalo nimejiwekea kwamba la kusoma. Siwezi nikaingia kwenye mahusiano na mwanamke yoyote kama sijamaliza elimu yangu ya kusoma. Na mpaka sasa hivi bado naendelea kusoma.
Yeye kalichukuliaje hilo swala?
So hivyo hivyo kwamba nikaona sawa, endelea kusoma. Maana alifikia hatua kwamba sawa, some hivyo tuishi pamoja, lakini nikimaliza sijui nikamwambia sawa, lakini tukiwepo kwenye unajua siku zote ukifuatilia mambo mawili kwa muda mmoja, moja hupotea.
Moja huo.
Unaweza ukasema ingia kwenye mahusiano, ile jambo lako la elimu ukalipoteza, ukutasa mwisho ukaenda rungi kwenye. Au unaweza ukasema ufuatilie elimu, itabidi moja uliache mapenzi. Sasa mimi niliamua kufuata huko kwa sababu mpaka sasa hivi naona kwamba age yangu pia haijaruhusu kwa muda wangu ambao nilikuwa nasoma kuingia kwenye mahusiano. Ndio hiyo.
Kwa maana hiyo mpaka sasa umemkataa mwanamke mmoja tu.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, kama mnavyoona kwamba Amuri anataka mwanamke wa aina gani.
Nashukuru mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwanamke mwenye sifa kama hizo hapo, kwa hiyo unaweza kufaa kuwa mke wa Amuri au mchumba wa Amuri. Lakini ikiwa kwamba huna sifa hizo, Wewe bwana shemeji wewe hatukutaki.
Yeah, exactly.
Sawa eh? Ehe. Kwa sababu kutokana kwamba maadili ya Kiislamu na maadili ya kidini. Vipi kuna jingine ambalo sijawauliza labda niweze kuwauliza tumalize? Kuna kitu gani ambacho labda sijauliza hapa?
Kingine anajua tunapoishi hawaji
Hamna, hatujawafahamisha hizo. Kwa kuwa wanajua tu kwamba kipindi kile cha mwanzo kwamba mnaishi kweli, lakini labda unaweza kutufahamisha mnaishi wapi ili tuweze kufunga kipindi tu.
au majina ambayo tunatumia ki account.
Haya, mna akaunti zenu za Facebook za nini?
Mimi nina account yangu ya TikTok, Insta.
Haya, basi tupe majina ya akaunti za TikTok, Instagram, Facebook wakihitaji.
Mimi majina yangu kamili naitwa Amur Nasoro Amur, ni mkazi wa Mwanakwerekwe.
Ndio.
Kwa TikTok natumia official HB Pasa. Yeah.
Ile jina pekee ya kwanza HB, twende.
Kwa Instagram natumia HBHB. Kwa FB natumia HB Person.
Hassan.
Yeah.
Ya vitu hivi. Hizo
Kwa mpaka sasa hivi YouTube unategemea kufungua akaunti, lakini mpaka sasa hivi ndo bado zipo kwenye process. Ila nikifungua rasmi nitawaambia.
Vipi wewe? Kivuruge.
Na akaunti
Una akaunti? Maana huyo kivuruge huyo. Dakika tatu ukimkera kakuvuruga.
Ehe.
Wewe una akaunti hata moja? Au vipi?
Anisaidia mara 8.
Mara 8 ndio kukusaidia sio? Kwa hiyo wewe una akaunti hata moja ambayo anaweza kukufuata na kukufollow. Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo uko vizuri. Unawaambia nini sasa watazamaji? Labda au unawaambia vipi? Unawaambia nini vijana wenzako?
naambia akifuatilia kipindi hiki chetu kizuri sana sana.
Ndio. Kwa hiyo waone vituko vyako na mapyoro yako, uvuruge wako ulivyofanya huko. Au vipi? Wewe ukorofi umefuata kwa nani? Baba kwa mama?
Baba huyu.
Kwa babako unafuata ukorofi. Inaona babako mkorofi kawe.
Haya.
Hawazi jambo, akifanya anafanya tu.
Haya.
Babako mkorofi kweli. Vijana unawaambia kitu gani? Neno lako la mwisho kwa vijana.
Neno langu la mwisho kwa vijana kwamba nawaambia wasipende kutungatunga au kuzuazua maneno tu kwa vijana wenzao ama kwa watu ambao
Majungu hayo sasa.
majungu. Unajua advice kidogo shehe.
Twende. Haya, twende, okay.
Yaani kama nilivyoanza kwamba wasipende kutungatunga mambo tu bila kuwa na ushahidi nayo ama kupata uhakika wa jambo ambalo na.
Ndio.
Nyingine pia nawashauri kwamba sisi ni vijana, tusipende kugombana gombana. Limetokea tatizo, kuna familia, kuna marafiki, naweza kusuluhisha hilo jambo.
Ndio.
Na
Haya. Neno kwa vijana kwamba tusipende kutunga tunga ovyo maneno kama tulivyoona kwamba jamaa alivyotunga maneno na maneno alivyotungwa yameelekea na yakaingia mjini. Kwa maneno jamaa ndio hivyo. Sawa, kwa hiyo tusipende kutunga tunga ovyo, tusipende kutengeneza maneno ambayo ya uongo. Kama kuna mtu kukukera, ni kheri bora umfate muweze kusuluhishana, au kama hamwezi kusuluhishana basi mnaweza kutafuta rafiki au familia mkakaa mkaweza kusuluhishana ili kusudi kwamba urafiki wenu uendelee kama vile zamani. Na sio marafiki tu, hata katika masuala ya ndoa, hata katika masuala ya mahusiano, sawa. Vile vile pia mnatakiwa muweze kusuluhishana nyinyi wenyewe kwanza. Ikiwa kwamba hamwezi kusuluhishana, basi unaweza kutafuta watu wa nje waweze kusuluhisheni, au mtafute watu wa ndani waweze kusuluhisheni. Vile vile pia kuna familia, kuna marafiki, sawa, kuna wazazi, kuna ndugu, wote hao wanaweza kusuluhisheni ugomvi wenu. Kwa hiyo mwisho wa kipindi hichi ndio mwendelezo wa vipindi vingine vyote vinavyokuja. Endelea kufuatilia Adil TV. Kwa hiyo popote pale panapo tatizo au kunako machangamoto yoyote, mnaweza kututafuta kupitia namba zetu hizo hapo. Tuna TikTok Adil TV, tuna Facebook Adil TV, tuna Instagram Adil TV na tuna YouTube Adil TV. Unaweza kututafuta kupitia namba hizo hapo, na vile vile pia namba zetu za ambazo tunapatikana kama labda kuna msaada wote, kuna mchango wote, au labda kuna matatizo yote ambayo yametokezea, unaweza kututafuta kwa namba ya simu za 4 36 22 46. Tunaweza kuchukua cha kwako kufikisha kwa mayatima au kwa watu wasiojiweza, na vile vile pia tunaweza kusolve matatizo hata kama masuala ya ndoa, masuala ya changamoto marafiki au masuala ya kikazi, yote pia tunaweza kukaa na tukaweza kuyasolve.
Sawa, kwa unaweza kutafuta kwa namba za simu hizo hapo au akaunti zetu hizo hapo. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kuzungumza isipokuwa kwamba chao.
Ramadhan Karim.
Ramadhani Karim, Ramadhani Karim. Ramadhani Karim. Vipi Kifuruge? Ramadhani Karim.
Ramadhani karimu.
Ramadhani Karim eh. Usirejee tena. Sawa?
Sawa.
Au vipi? Usikerwe kidogo tena ukaanza kutafuta media. Jamaa umeamua bora umtangaze katika media. Kwa hivi hivi ulikuwa uriziki kuzungumza. Ukaona bora nimtafute Adil TV hapa ili aanze kulitangaza kwa mtaani. Wewe ulinifikiriaje kwanza wewe? Huyu jamaa nitaondoka naye kwanza mpaka niambie kanifikiriaje, kanifikiria mimi mbea au vipi? Okay, poa jamani. Chao.
Okay.